Jina langu ni Antonio Siosa kutoka nchini Brazil. Bwana alinipa maono katika mwezi wa Novemba mnamo mwaka 2018. Nilipokuwa nimepokea Bwana mwanzoni nilikuwa na imani dhaifu sana. Muda mwingi nilikuwa natumia kucheza michezo ya kompyuta na televisheni. Kipindi hicho nilikuwa na addicted sana mambo hayo. Hata wakati nilipokuwa nimepokea Bwana Yesu kama mkombozi wa maisha yangu, lakini bado nilikuwa natumia muda mwingi sana kucheza michezo ya kompyuta na televisheni. Siku moja nilikuwa nacheza mchezo unaoitwa Resident Evil. Mara ghafla macho yangu ya rohoni yakafunguliwa. Nikaona kiumbe wa ajabu sana katika huo mchezo naocheza, anatoka kwenye kioo cha televisheni na kunijia katika ulimwengu huu wa mwili. Nilipoona mambo yamekuwa hivyo, nikakimbia kwenda chumbani kwangu kwa sababu nilikuwa nimeogopa sana. Huyo kiumbe wa ajabu ambaye ni pepo akanifuata huko chumbani nilipokuwa nimekimbilia, na siku hiyo hilo pepo linisulubisha na kuniadhibu sana. Huyo pepo alipotoweka, nikachukua hatua ya kuzima michezo yote nilikuwa napenda kucheza kwenye televisheni na nikaacha kucheza kabisa. Nikatubu kwa Bwana kwamba anisamehe kwa sababu nimekuwa nikitumia muda mwingi katika michezo hiyo. Baada ya hayo, vita nyingine ikaibuka nyumbani. Mke wangu ambaye ni mwokovu akaanza kumfungulia shetani mlango. Mke wangu akaanza kuniambia maneno magumu sana na kunitukana kwa sababu nilikuwa sina ajira kipindi hicho. Nikampa Mungu anisaidie, na katika maono Mungu akanionyesha uso wa mke wangu umegeuzwa kuwa kama wa pepo. Mke wangu alikuwa ameingiwa na nguvu za giza na mapepo. Nikamwambia mke wangu na kuanza kuita damu ya Yesu na kukemea pepo lilikuwa ndani ya mke wangu. Pepo alipomtoka mke wangu, mara ghafla mke wangu akawa dhaifu. Wakati anataka kudondoka, nikawahi kumshikilia asidondoke chini kabisa. Nikamkalisha kwenye kiti wakati ufahamu wake unapoendelea kumrudia. Ufahamu wake wote ulipomrudia, mke wangu akaniomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Nikamsamehe mke wangu. Usiku nilipoenda kulala, Bwana akanitembelea na kunionyesha mambo makuu sana. Bwana akanionyesha mamilioni ya mapepo ya taraka, mapepo yanayoharibu ndoa na mapepo yanayoleta migogoro katika familia. Bwana akaniambia, haya mapepo yanasababisha migawanyiko katika nyumba na hufanya watoto kutokuwa watii kwa wazazi wao. Haya mapepo hufanya wake kutotii na kubishana na waume zao. Bwana Yesu akaniambia, mmoja wa mapepo hawa ndio alitaka kukusababisha wewe na mke wako mtengane, lakini umeweza kuvunja hila za shetani kwa kutumia damu yangu. Yesu akaniambia, mapepo aina hii wapo duniani wakifanya shughuli zao za uharibifu kwa bidii sana ili kuleta migogoro majumbani na kwenye familia na huwageuza watoto kutokuwa watiifu kwa wazazi wao. Bwana akaniambia, vitu vibaya kwenye mitandao ya jamii, internet na televisheni huvutia mapepo kuingia majumbani. Michezo ya kompyuta na televisheni, yote hayo yanabadilisha tabia za familia na watoto. Baada ya Bwana Mungu kuniambia na kunionyesha hayo, siku zilizofuata baadaye, wakati nipo kwenye maombi usiku, ilipofika muda wa kwenda kulala, mara ghafla macho yangu ya rohoni yakafunguliwa. Nikaanza kuona ulimwengu wa roho tena. Ghafla nikajikuta nipo sehemu yenye giza na joto kali sana, na mahali hapa palikuwa panatisha sana. Mahali hapa palikuwa ni kuzimu. Nikaona mambo ya ajabu na ya kutisha sana. Niliona wanasiasa wengi sana na waabudu shetani wakiadhibiwa kwa moto. Nikaona watu mbalimbali walikuwa maarufu hapa duniani wakati wako hai wakipata adhabu kali sana za kuzimu. Nikaona watu walikuwa watawala wakuu sana duniani kama makwini na wafalme wa nchi mbalimbali wakiadhibiwa katika moto utishao wa kuzimu. Walikuwa katika taabu na mateso makali sana. Nikaonyesha wajasiriamali na wafanyabiashara wengi sana kutoka sehemu zote duniani ambao walikufa bila kuwa na Kristo maishani mwao, wakiwepo kuzimu kwenye mateso makali sana, na walikuwa wakipiga mayowe katika mateso makali yasiyoelezeka. Bwana akanionyesha pepo huko huko kuzimu ambaye ana muonekano unaofanana kabisa na katuni maarufu za hapa duniani na sinema zinazojulikana kwa jina la Batman.
Batman kuzimu ni pepo anajishughulisha na kutunga na kuandaa sinema, vitabu na katuni kwa ajili ya kuangamiza watu wa duniani. Batman kwa jina jingine anajulikana kama Knight of Darkness. Ni kama mapepo wanaofanya kazi kwa bidii sana katika ulimwengu wa roho katika kuendesha na kutawala tasnia mbalimbali za filamu na sinema hapa duniani, mfano wake Hollywood. Aina hizi za mapepo huathiri na kuharibu wanadamu kupitia tasnia mbalimbali za filamu, kwa sababu filamu nyingi sana zipo katika mikono yao na huonyesha mambo yao ya uharibifu na uasi. Nikaona mapepo wengi sana wanaojishughulisha katika tasnia za katuni na michoro mbalimbali. Nikaona mapepo wengi sana wanajishughulisha kwenye tasnia zingine tofauti tofauti ili kuleta uasi na ukengeufu duniani. Nakumbuka wakati bado sijampokea Bwana Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yangu, nilikuwa napendelea sana kusoma vitabu vya michoro ya mashujaa au superheroes. Nilikuwa napenda sana kuangalia sinema za Batman. Jambo la kushangaza, Bwana aliponionyesha kuzimu, nikamuona pepo ana muonekano wa Batman huyu huyu nilikuwa napenda kumwangalia kwenye televisheni. Pepo huyo muonekano wa Batman ameweza sababisha roho nyingi sana zisiende mbinguni kwa Bwana. Nikaona roho nyingi sana za watu zipo katika mateso makali na kuishia kuzimu kwa sababu ya kupendelea kuangalia sinema za superheroes na vitabu na katuni na michoro ya kipepo. Watu wengi sana wanaabudu hivi vitu pasipo kujua. Nachoweza kushauri mtu wa Mungu, hawa mashujaa wengi na michoro tunaonyesha kupitia sinema na filamu na viumbe wa ajabu ajabu kwa muonekano tofauti tofauti kwenye sinema nyingi tunazopenda kuangalia ulimwenguni hapa, ni muonekano halisi kabisa wa pepo wachafu watokao kuzimu. Biblia inatuambia shetani kajigeuza kuwa malaika wa nuru, na nguvu ya uasi ipo sasa ulimwenguni ikitenda kazi hadi pale Bwana Mungu atakapoizuia. Ni kweli shetani kiumbe aliumbwa katika hali ya uzuri na hekima na akili ya hali ya juu sana. Ni kweli pia watu wanaposema shetani kuna wakati anatokea na kufanya kazi zake katika hali za maumbile ya ajabu ajabu na ya kutisha. Saa nyingine anaonyesha katika hali ya utakatifu ili kupotosha zaidi. Adui amekuja duniani kuiba, kuangamiza na kuua kabisa watoto wa Mungu. Kuna watu wanasema shetani hana pembe wala mkia. Ni kweli haya wanasema, lakini kuna wakati shetani anajidhihirisha kwa watumishi wake katika hali hizo na maumbile ya ajabu ajabu, maumbile hatarishi ya kuangamiza. Kwenye Biblia kuna wakati shetani kaelezewa kama joka kuu mwenye vichwa 7 na pembe 10, akiwa amejawa na hasira kali, akijua kuwa muda wake ni mchache tu. Swali jingine la kujiuliza, kwa nini waganga wa kienyeji wengi hupenda kutumia pembe, vibuyu na vitu vingine vya ajabu ajabu? Hau ni udhihirisho wa moyo wa Mungu wanayemtumikia hao waganga. Haijalishi shetani anaonekana vipi. Cha msingi kama mtoto wa Mungu unatakiwa kujitenga kabisa na mambo na shughuli za shetani ambazo zipo dhahiri kabisa katika dunia hii. Shetani yupo duniani kwa ajili ya kuiba, kuangamiza na kuua watoto wa Mungu. Na mwisho wa yote anataka wote tuje kuangamia milele katika moto wa milele alioandaliwa tayari yeye na malaika wake. Bwana akanipa ufahamu kuwa mapepo wa kuzimu wanaweka ufahamu na ujuzi wa hali ya juu wa mambo ambayo yapo kinyume na neno la Mungu kwenye akili za watengenezaji wengi wa filamu na sinema na katuni, na wameweka ufahamu wa kipepo kwenye akili za waandishi wa vitabu vingi vyenye hadithi za kishirikina na uasi. Yote haya hufanyika katika ulimwengu wa roho ili kuleta maangamizi ya milele kwenye roho za wanadamu. Watunzi na waandishi wa sinema, filamu na vitabu hivi wapo ambao ni waabudu ibilisi kabisa. Kwa hiyo hufanya hivyo kama sehemu ya majukumu wanayopewa na adui kwa ajili ya kuweka mitego na kuangamiza maisha ya watu wa Mungu milele. Na kuna watunzi wengine ambao sio waabudu ibilisi moja kwa moja, ila katika ulimwengu wa roho ibilisi na malaika zake ndio wafanya watunzi yao kufikiri na kutengeneza sinema, filamu na vitabu hivyo pasipo wenyewe kutambua kwamba wanatumika na ibilisi ili kukamata roho za wanadamu. Hii ni njia inayofanywa na majeshi ya mapepo wabaya, pepo wa kuzimu na ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Wanafanya hivyo kwa ajili ya kumfanya mwanadamu awe bize sana na mambo ya duniani na vitu vya ulimwengu huu, tena amsahau Bwana na mkombozi wa maisha yake Yesu Kristo, ili mwisho wa siku binadamu aishie motoni kwenye shida na maangamizi makuu. Nakumbuka kabla sijamjua Kristo nilikuwa mpenzi mkubwa sana wa filamu za Freddy Krueger. Lakini kuzimu nilimwona pepo anatisha mno katika muonekano ule ule wa Freddy Krueger. Freddy Krueger ni aina ya pepo wa maangamizi na adui wa roho za wanadamu. Ni pepo anasababisha insomnia. Insomnia ni ugonjwa wa kukosa usingizi vizuri na huleta ndoto za ajabu ajabu usiku kwenye akili za watu wanapokuwa wamelala. Na Freddy Krueger hufanya watu kuvurugwa au kuchanganyikiwa. Mapepo wengi wa kuzimu wameshakuwa maarufu sana kupitia sinema na filamu mbalimbali maarufu tunazoangalia hapa duniani. Kuzimu nilimwona pepo ajulikanaye sana kwenye televisheni kama Donald Duck. Pepo huyo huonekana sana kwenye katuni wanazoangalia watoto. Pepo huyo hufanya kazi kubwa sana za uharibifu kwenye akili za watoto. Watoto wanapoangalia hizo katuni na sinema zenye muonekano halisi wa mapepo, adui hupata kibali na pepo waingia watoto na watazamaji wa vitu hivyo na kubadilisha tabia za watazamaji. Lengo kuu ni kupeleka watu motoni. Pepo Donald Duck ana kichwa cha bata na mwili wa mtoto mdogo. Kuzimu nimeona pepo anajulikana kwenye televisheni kama Piupiu. Bwana akanipa ufahamu kuwa Piupiu ni aina ya pepo anayesababisha watoto waanze mapenzi na mahusiano ya jinsia moja wakiwa utotoni kabisa. Kuzimu nilimwona pepo anayejulikana kwenye televisheni kama Woodpecker. Anafanya watoto wawe wakali kupita kiasi na kutotii wazazi wao. Nilimwona pepo Tone anayefanya watoto wasifikiri vizuri. Niliona mapepo wengi sana ambao huharibu maisha ya watoto wadogo wakati wapo utotoni mwao kabisa. Niliona mapepo wengi sana wakisababisha binadamu kutengeneza michezo mbalimbali ya kompyuta na televisheni. Ndio maana watoto wengi sana wenye utambuzi wa mema na mabaya huishia motoni kwa sababu ya kucheza hiyo michezo ya kompyuta na televisheni ambayo imetengenezwa kwa nguvu na mamlaka ya ufalme wa giza na mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho kupitia binadamu waliopo hapa duniani. Niliona majeshi ya mapepo wabaya wakitoka kuzimu na kuja duniani kwa ajili ya kushambulia kanisa la Mungu. Niliona maelfu kwa maelfu ya pepo wabaya wakipambana na kanisa la Mungu. Bwana akanionyesha kaka yangu binafsi yupo katika jehanamu ya moto akiwa katika mateso makali sana. Kaka yangu aliuawa miaka 5 iliyopita. Kaka yangu kabla mauti haijamkuta alikuwa mtu anayependa sana kwenda kwa waganga kienyeji mara kwa mara. Siku moja Roho Mtakatifu kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu alimfunulia mtumishi wa Mungu na kumuonesha kuwa kuna mtu anafuatiliwa na pepo la umauti. Mtumishi wa Mungu akaniambia nimwambie kaka yangu maono hayo kwa kuwa yalikuwa yanamhusu yeye. Mtumishi wa Mungu akamwambia pia kaka yangu hatari iliyokuwa inamfuata kwa sababu ya kupenda kwake kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Kaka yangu alipuuzia maneno aliyoambiwa na mtumishi wa Mungu na akasema kuwa yeye imani yake ipo kwa waganga wa kienyeji na kupitia waganga anaamini ulindwa kila siku kutoka kwa maadui zake, na pia kwa kutumia waganga wa kienyeji anaamini kwamba hulindwa na mauti yenyewe. Baada ya siku nyingi kupita, kaka yangu wakati anaenda kazini, palitokea gari la watu wasiofahamika kuanza kumfuata. Mtu mmoja ndani ya hilo gari alitoka na bunduki na kumshambulia kaka yangu hadi mauti kumpata papo hapo. Kaka yangu aliponiona nimepelekwa kuzimu, akapaza sauti yake na kuanza kuniomba nimsaidie. Akasema, nitoe huku ndugu yangu, huu moto unaniangamiza, siwezi kuvumilia mateso haya zaidi. Tayari nimekwisha pata malipo ya dhambi zangu, nataka kutoka mahali hapa hata kwa sekunde moja tu nipumzike. Nisaidie, nipeleke kwa mama yangu tafadhali. Mara Bwana akanihamisha na kunipeleka upande mwingine wa kuzimu ambapo wamejaa watu maarufu. Watu hao maarufu walikuwa wakipata mateso makali sana ya moto. Mawimbi ya moto huo ni kama mawimbi makubwa ya bahari. Niliona watu wengi sana walikuwa maarufu duniani, lakini sasa wamejikuta wapo katika mateso makali sana ya moto wa kuzimu. Niliona marais, wanamuziki, watangazaji maarufu, maproducer na watengenezaji wa muziki, waigizaji wa filamu na watu maarufu walikuwa wamesaini mikataba ya shetani kwa ajili ya kupata fedha na kujulikana duniani. Niliona pia wanamuziki. Wote hao roho zao zipo katika maangamizi makuu motoni. Wakati Bwana anaendelea kunitembeza kuzimu, niona kuna sehemu ina maboksi yaliyotengenezwa kwa vioo. Kila ndani ya boksi kulikuwa na mdori. Bwana akanipa utambuzi kuwa kila mdori ndani ya boksi unawakilisha nafsi ya mtu aliyepo hai duniani. Nikaona midori inawakilisha baadhi ya wachungaji waliopo hai hapa duniani. Bwana akaniambia, wachungaji hao wapo katika magereza ya kiroho kwa sababu wanafuata Injili na kufundisha injili nyingine ambayo sio yangu mimi Bwana Mungu. Unapoona midori hii inayowakilisha nafsi zao ipo kwenye maboksi, maana yake itakuwa ngumu sana kwa watu hao kubadilika na kunifuata mimi Bwana. Nikauliza, itakuwaje ikitokea mmoja wao akatubu? Bwana akaniambia, mtu huyo akitubu duniani na kuacha kufundisha mafundisho yadanganyayo, basi boksi la mtu huyo huku kuzimu upasuka na midori inawakilisha nafsi zao hupotea kabisa. Hapo watu hao wanakuwa wamekombolewa. Lakini kama wakiamua kubaki katika dhambi zao, maana yake wapo huku tayari kuzimu, nafsi zao zimefungiwa katika magereza ya kiroho na wanatumiwa na nguvu za giza kuharibu kanisa langu, kwa kuwa wao wenyewe wamekwisha danganyika tayari kwa kuamini mafundisho ya pepo na ya mashetani. Bwana akaniambia, makanisa yote yaliyoacha kufundisha mambo ya utakatifu, tayari makanisa hayo yapo katika magereza ya vifungo vya rohoni. Bwana akanipeleka sehemu nyingine ilikuwa imejaa majeneza madogo madogo sana. Kila jeneza lilikuwa limeandikwa jina la kanisa fulani. Nikatambua kuwa makanisa hayo yanafundisha masomo yasiyokuwa na uzima milele. Kwa hiyo mbele za Bwana makanisa hayo ni kama mizoga inayoendelea kuoza. Bwana akaniambia, makanisa yanayofuata mafundisho ya kipepo, waumini wake wote wataishia kuzimu kwenye moto kama wasipotubu. Bwana akaniambia, kuzimu ina watu makundi kwa makundi kutokana na dhambi walizokuwa wakifanya duniani. Bwana akaniambia, hata watu walikuwa wema duniani, lakini walikataa injili yangu na wokovu, wote huishia huko kuzimu kwenye mateso makali ya moto. Watu namna hiyo wanakuwa wamejipeleka kuzimu mwenyewe kwa sababu ya kutojali hatima ya roho zao. Kwenye bonde moja hapo la kuzimu niliona pepo kubwa sana linalojiita kwa jina la Mormon. Na kwenye bonde hilo kulikuwepo na watu wengi wakiwa katika mateso makali. Watu hao walikuwa ni wafuasi wa dini ya Mormon. Wafuasi wote wa dini ya Mormon wanapofariki huja moja kwa moja katika sehemu hii ya kuzimu. Bwana akanipeleka kwenye bonde jingine la kuzimu.
Nikaona mahali hapo pana pepo mwingine mkubwa sana. Huyo pepo kaweza kuleta duniani mafundisho tofauti tofauti ya neno la Mungu kwa ajili ya kuwachanganya Wakristo. Bwana akasababisha hilo pepo lianze kujielezea mambo linalofanya ili kuwachanganya watoto wa Mungu wasiweze kuelewa maandiko ya Biblia. Pepo akaanza kujielezea. Tumefanikiwa kuleta duniani mawazo na masomo mbalimbali ya upotoshaji kuhusu neno la Mungu kwenye Biblia. Tumeweza kuwagawa watoto wa Mungu kutokana na mafundisho yetu potofu tulioleta duniani kupitia maajenti wetu. Tumewagawa waumini wa Biblia kwa kutumia maandiko matakatifu. Duniani kuna makundi ya Wakristo, kila kundi likisimamia mafundisho fulani na kupinga mafundisho ya wengine. Tumewagawa Wakristo kupitia mafundisho yetu potofu. Mafundisho yetu potofu yamejaa nusu ukweli na nusu uongo kwa ajili ya kuwavuruga na kuangamiza kanisa la Mungu. Tunatumia hadi teknolojia na utandawazi kusambaza mafundisho yetu ya upotoshaji ulimwenguni mote. Tutasambaza vitabu vingi sana duniani kupitia maajenti wetu vyenye mafundisho ya upotoshaji wa neno la Mungu. Tutasambaza hadi Biblia ambazo zimegeuzwa maandiko ili kupotosha zaidi na zaidi. Hakika ni lazima tugawe kanisa la Bwana. Tutafanya wawe bize sana katika mabishano, kila kundi likitetea upande wake. Kanisa litapoteza moto wa Roho Mtakatifu kwa kukubali utandawazi na teknolojia na mambo ya kisasa kuchukua sehemu kubwa katika maisha na ibada zao. Uwepo wa Roho Mtakatifu utakapotoweka katika maisha ya Wakristo na makanisa haya, sisi tutaingia katika maisha ya waumini na makanisa haya na kuendesha shughuli zote ambazo zilikuwa zikiongozwa na Roho Mtakatifu. Tutaleta udanganyifu mkuu. Tutahakikisha Wakristo na waumini wanaendelea kunena kwa lugha na kutabiri na kuona maono kwa uwezo wa nguvu, kwa uwezo wa nguvu zetu na kwa uwezo wa nguvu za giza. Ingawa Roho Mtakatifu atakuwa hayupo kwa waumini wa makanisa haya, waumini wataendelea kunena kwa lugha zetu za kipepo pasipo wao kutambua kuwa hazijatoka kwa Roho wa Mungu. Zawadi zote na karama za Roho Mtakatifu tutageuza na kuleta karama za kuzimu. Miujiza, tutaleta miujiza ya uongo na unabii wa uongo katika makanisa. Ingawa waumini na Wakristo wa makanisa haya wanaishi katika maisha ya dhambi, lakini kwa miujiza yetu tutafanya wazidi kuamini mioyoni mwao kuwa hawajafarakana na Mungu wao. Kwa hiyo watazidi kubaki katika giza na mwisho wake ni maangamizi ya roho zao katika jehanamu ya moto, endapo wasipotubu na kuacha njia zao mbaya. Huyo pepo akanionyesha Wakristo waliopo kuzimu tayari katika mateso ya moto na maangamizi, kwa sababu walipokuwa duniani walifuata mafundisho na maagizo ya wanadamu na mafundisho ya mashetani. Pepo akasema, hawa Wakristo wapo huko kwenye adhabu kali kwa sababu wakati wapo hai duniani walifuata mafundisho yasiyo kweli. Waliamini sana ufahamu wao kuliko kumwamini Mungu. Waliamini fahamu zao na mafundisho ya uongo badala ya kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Mipango yetu ni kuliharibu kanisa la Mungu na tutafanikiwa. Tutaendelea kusambaza na kuleta mafundisho yetu ya uongo ulimwenguni ili kuleta mgawanyiko na kuleta roho nyingi zaidi huku kuzimu kwenye mateso na maangamizi. Tutaleta mafundisho yatakayopinga maisha ya utakatifu kwa Mkristo. Tutafanya Wakristo waamini kwamba Mungu anaangalia moyo tu wala si vinginevyo katika maisha yao. Tutaleta mitindo ya kidunia makanisani. Wakristo watavaa na kuishi kama watu wa ulimwenguni wasiomjua Mungu wa kweli. Tutaleta mafundisho na mahubiri yatakayopinga Biblia yenyewe na kusudi lake. Tutaleta vitabu na mafundisho zaidi na zaidi ya mambo ya baraka, uponyaji na kumiliki mali kuliko kumjua Mungu. Tutalifanya kanisa liweke msingi wake wa imani katika kumiliki mali, utajiri na miujiza.
Kutokana na mafundisho yetu, Wakristo wengi hawatajitenganisha na ulimwengu huu. Makanisa yanakufa kiroho kutokana na mafundisho yetu bandia tulioleta kwenye makanisa yao. Tunabadilisha mioyo, ufahamu na akili za waumini kwa kuleta mafundisho yetu bandia, na Wakristo wengi sana wameangukia na kukubaliana na mafundisho yetu yasiyo na msingi katika Mungu wa kweli. Baada ya hayo yote, Bwana akanirudisha duniani kuja kulijulisha mambo hayo na kulionya kanisa lake. Kanisa la Bwana linaangamia. Inabidi tuwe waangalifu tusijepoteza wokovu wetu. Mafunuo haya yanaonyesha ni jinsi gani Bwana Mungu analipenda kanisa lake, hataki hata mtu mmoja apotee, bali wote tuje kuwa na uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu atubariki sote.